Na tukaona kuwa Yesu alikuwa yuko chomboni. Biblia ikisema chombo inamaanisha mwanadamu, na maji mara nyingi inaonyeshaga mafanikio. Kuwa hata kwenye safari yako ya mafanikio, wewe ambao ni chombo ambao umembeba Mungu. Tunaona kuwa hiki chombo kilikuwa kimembeba Mungu. Japokuwa hiki chombo kimembeba Mungu, bado kilikutana na vipingamizi. Bado kilikutana na mawimbi. Kwa hiyo wakati uko kwenye safari yako ya mafanikio, nimekwambia kuwa maji yanaonyesha ni mafanikio au baraka. Wakati uko kwenye hiyo safari, ndio uko na Yesu. Kwa maana hiki chombo kilikuwa kina Yesu Kristo. Huyu Mkristo alikuwa na Yesu Kristo, ila bado alikutana na changamoto. Na alivyokutana na changamoto, wanafunzi wa Yesu walifeli, walishindwa kuitatua hii changamoto. Kuna watu wameshindwa kutatua changamoto za umaskini, kuna watu wameshindwa kutatua changamoto za magonjwa. Kwa nini walishindwa kutatua hii changamoto? Hawakusema neno la Mungu ambalo lilikuwa limeachiwa juu yao. Kuwa sasa hivi tunavuka hadi ng'ambo, kuwa bahari sikia, tunavuka hadi ng'ambo. Haijalishi ni changamoto gani naiona mbele yangu, haijalishi ni upepo gani zimezuka za kipepo juu yangu, ila tunavuka, tunaenda hadi ng'ambo.